Ugomvi wako na Sara sasa hivi?
Sara yeye kama yeye aliona mimi nampa mademu nani kamkubwa.
Ah, Harmonize.
Mzungu anaanza kunichamba. Message zake zote ninazo.
Hii hapa sasa.
Nina ushahidi, yani nina video hadi za zamani. Huyu hapa.
Much I will forgive you, but I don't want to see another fucking bitch near to my husband. And when I'm not around, I don't like some girls around with you near to him, because I know everything, and I don't want that it happen like today.
Kati alisema nini?
And if I was texting that girl because I was having a point to text to her, and basi too. Anyways, when coming back Saturday, we meet maybe Sunday, sijui, we talk about it, everything.
Mimi nikamwambia tukutane naye huko mbele, kama akasema asante nimeikumbuka.
Sawa.
Alafu hapa akatuma tena.
Then also we will talk about this Mwenge. I will tell you everything.
Umeona kamtaja huyo kindululu, umesikia?
We will talk about this Mwenge.
Sikiliza. Yaani yeye baada alivyotoka kule kakosa nafasi.
But I told you, I don't want another situation like today.
Umenielewa? Alivyokosa nafasi WCB. Ndo akajipeleka kule mama mtu mzima story ya familia yake kufanya udananda mitandaoni.
And I don't want some situation like happened those days before.
Haya, tofauti yako na QueenDalin ni nini?
Wewe.
Hapana. Jamani.
No.
Nasikia habari tulizonazo ni kwamba yule mumewe QueenDalin alikuwa ni boyfriend wako wewe.
Yesu wangu.
Yesu
Isiaka.
Permanent.
Alikuwaje?
Alikuwa ni mtu wako wewe.
goma lako.
Isaka mimi alikuwa bosi wangu mimi na mwanamume wangu ambaye siko naye huyo TBT yangu. Watu tunafanya kazi pale Darlene. Kuna siku Bigi alipiga simu kwa Darlene, akupiga kwangu, alipiga kwa Darlene akasema birthday yake ilikuwa imefanyika mwaka juzi. Ilifanyika kwa Salamu Mikocheni. Akasema tuende tu pale na marafiki zetu nini. Mimi ndo nikamwita damu kubwa aje ofisini kwetu aje kunisaidia kuendesha Alphard. Wakaona
Wakati huo na Isiaka nje ya mahusiano ya kikazi mlikuwa ni wapenzi.
Mbona inasema hivi?
hapo hajajua.
Jamani, wakubwa tu wameelewa.
Wakubwa tu ndo wameelewa.
Huku na huku, shoga yako, rafiki yako QueenDalin ulimwita kwa uzuri, akaja akakutoa nje ya mchezo.
Achana na hayo, lakini tuangalie. GIGY amefungiwa na BASATA. Tumeona na wewe mara kadhaa umeitwa na BASATA. Kesi ni hii kama si ile, zote za uvunjaji.
Yaani kiukweli kwanza kabisa tu naomba niongee kitu kimoja kutoka moyoni. Ni ile pale nguo, sidhani kama ina matatizo hivyo, kwa sababu ile nguo ni rangi ya mwili.
Ndio.
GIGY hajakuwa chizi, hawezi katika umati umma wa watu waende akavaa nguo ya ajabu dama masi. Kikweli mimi naomba tu amsamehe kwa sababu GIGY ni ana mtoto mdogo, ana mama yake anamwangalia yeye, hajawahi kuwa na maisha mazuri. Ila watu unajua mitandao tena, huwezi ukasema maisha yako mtandaoni. So GIGY mimi ni mtu wangu wa karibu. Najua anavyoumia na najua anavyoteseka kwa muda huu, kwa sababu anakosa hata hela muda mwingine. Mimi sina kipato, siwezi kumsaidia GIGY kama yeye alivyokuwa ananisaidia, sababu mimi alikuwa ananilipia mchezo, niko na GIGY anaweza akatoa 500,000 juma, akanipa, akanilipia mchezo wa laki laki kwa siku, kwa siku moja.
Pole pole. Pole.
Hata mimi ya Waswahili nisingewajua kupitia GIGY kiukweli. Kwa mimi namheshimu kama rafiki yangu, mdogo wangu, yeye anipate mimi. Ila mimi naomba tu wamsaidie, wamsamehe. Yaani anateseka sana na mtoto mdogo.
Pole pole pole.
Yaani wangeangalia kwa sababu kama makosa yashafanyika.
Sema kibao.